Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mzee, labda jina lako tafadhali.
Mimi jina langu Muhammad Abdalla na Mkurungwa. Leta habari.
Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Wewe ni moja ya wazee ambao wanamkubali msanii yupi Tanzania?
Mondi na Harmonize.
Mondi na Harmonize. Kwa nini unashabikia wote wawili?
Mimi nawapenda kutokana na kazi yao wanayoifanya. Na wakubali jinsi wanavyojirelax kwenye ground ya muziki na wakubali.
Unamuonaje Diamond Platnumz kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava?
Mimi namkubali kutokana na uwezo wake wa kupiga muziki na anavyokuwa anaruka kwenye stage, mimi namkubali.
Diamond Platnumz.
Ndio.
Watu wanakwambia bwana Diamond Platnumz jamaa kama anakuja kushushwa hivi kwenye game na kijana wake Harmonize, aliyekuwa kijana wake Harmonize.
Hilo sawa kutokana na tathmini ya watu, lakini mimi ninavyomuona yeye yuko juu zaidi. Huyo Harmonize sawa, lakini sasa kwa sababu yeye si ndio anakuja naye vile vile, lakini sasa Harmonize yuko juu zaidi.
Harmonize yuko juu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ni rahisi kabisa Diamond Platnumz kuja kushushwa na Harmonize Konde Boy, jeshi for everybody kama anavyojiita yeye.
Hiyo inawezekana.
Bwana.
Hiyo mimi nakubali inawezekana kwa sababu muziki si unajua tena kuna kupanda na kushuka, inaonekana sasa huyu dogo naye anakuja kwa juu naye vile vile.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, hapo chini unaweza ukadrop comment yako, lakini pia unaweza ukagonga like hapo na pia unaweza ukasubscribe hapo ili mambo yaweze kwenda sawa. Mheshimiwa hapa anakuambia bwana ni rahisi kabisa Harmonize kuja kumdrop Diamond Platnumz. Una ngoma za Diamond Platnumz unazielewaga?
Mimi kwa kaka kichwani hazikai. Isipokuwa mimi zikipigwa ndio nazikubali. Zikipigwa kama zinapigwa kwenye stage mimi nazikubali.
Kwa hiyo hata kama uko na mama yetu basi unajisikia faraja kabisa.
Nisikia faraja. Nyimbo zote ni Diamond namsikiza nyimbo zake mzuri, Harmonize nyimbo zake mzuri, wote mimi nawakubali.
Watu wanakuambia Diamond Platnumz amejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Labda jamaa kama anatumia mzizi hivi ama alienda kuwaona wazee hivi wakampa mikoba hivi, ndio maana jamaa anatajwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Hicho kitu hakipo. Hakuna cha kwenda kwa babu wala mizizi, sio kwa yeye mwenyewe anajituma. Yeye anajituma kutokana na jinsi anavyo siku hadi siku anajiongezea umaarufu na anajituma kikazi zaidi.
Wewe
Hakuna kwanza labda aende kwa babu, si aende wapi, hamna kitu kama hicho.
wanaosema jamaa kama alienda kuwaona wazee kama wanazingua hivi.
Kitu kama hicho ni kitu cha uongo hicho. Hakipo kitu kama hicho.
Wanazingua au sio?
Iko wanazingua kabisa. Bwana hivyo vitu bwana havipo hivyo vitu hivyo. Ukijituma bwana hilo kila kitu kinakwenda sawa tu. Kitu kama hicho tunavyoona mimi.
Uliona Diamond Platnumz kuna kipindi fulani hivi alinunua hoteli kubwa sana na pia akatangaza kwamba analipia kodi kaya 500 zile familia maskini. Ulipata hii taarifa?
Hiyo taarifa niliipata. Isipokuwa sielewi ni maeneo gani, lakini hiyo taarifa naipata kwamba alinunua hoteli, anakaa si ngapi anawalipia, lakini sasa hiyo kitu sijajua ni maeneo gani sasa.
Lakini vipi na wewe ulitamani kwamba uwe ni moja ya wazee wenye hekima ambao wangepata lile fungu ama
Hata mimi nilitamani naye vile vile, nilitamani kuwa na mimi jambo kama lingenikuta na mimi vile vile, na mimi nikapata hapo nafasi, na mimi nikapata nafasi ya kutulia vile vile. Ndio.
Ulitamani sana.
Nilitamani sana.
Unajua kwa nini hiyo nafasi haijakufikia mzee wangu?
Sasa sijui yale maeneo yalikuwa maeneo gani, maana huko kwetu hajatokea huko kwetu huko. Sielewi kama labda ingekuwa huko kwetu labda na sisi tungepata nafasi hiyo hapo hiyo.
Lakini unatamani sana kupata msaada na Diamond Platnumz.
Kama kawaida natamani kupata msaada na Mondi. Kama kawaida.
Labda ulishawahi kufanya labda taratibu hivi za kumtafuta Diamond Platnumz ama uongozi hivi kwa sababu
Hiyo chance sijaipata na sikuitumia. Kwa sababu ile mida ambayo ilikuja sisi nafasi ile pale ilikuja baadaye, sisi muda ule umeshapita tayari.
I say
Ndio. Sawa kujiita baba yao kwa sababu yeye si bigi sasa, kwa sababu kwenye muziki sasa yeye ndio yupo juu zaidi. Unaona? Yeye yupo juu zaidi. Sio uongo, katika kizazi kipya yeye yuko juu zaidi. Lazima ajiite baba yao. Sawa kabisa.
Diamond kajiita baba lao, Harmonize kajiita tembo. Unaona sasa?
Ndio.
Harmonize kajiita tembo, Diamond kajiita baba lao.
Ndio. Hilo sawa kwa sababu kila mtu anapochukulia yeye kwamba nini ajiite vipi kwenye mambo ya muziki. Yeye kajiita tembo, yule kajiita baba lao. Sawa tu.
Huoni kwamba kama anatunisiana misuli hivi?
Hamna kwenye muziki wala ni mambo ya muziki, ni jambo la kawaida tu. Kitu kama hili maana kama ni changamoto ya muziki. Kama masweka wa mpira unavyokuwa kwamba bwana mimi nipo hivi, nipo hivi, sawa mambo ya muziki. Kwa sababu wewe unafanya hivi na mimi nafanya hivi, ili nini tupande juu wote.
Ninavyoona mimi maoni yangu. Yani changamoto kwamba nini mambo yaendelee katika mambo ya game ya muziki. Ninavyoona mimi hivi.
Harmonize aliondoka pale kwa Diamond Platnumz akaenda kuanzisha lebo yake ya Konde Gang. Hii vipi unaizungumziaje?
Hapo sasa mimi kwa uelewa wangu mimi hapo bado sijapaelewa. Kwa nini aliondoka na kwa nini wao walifikiria wao wenyewe? Kwa sababu yale mambo ni mpangilio wao wao wenyewe. Bwana wewe toka bwana, tufanye hivi kama bifu fulani ili nini mchongo wa muziki uendelee. Ile siwezi nikajua hapo zaidi ya hapo mimi.
Lakini ulifurahia kabisa Harmonize kwenda kuanzisha maisha mapya?
Mimi sikufurahia, mimi nitaka wote wapige kazi sehemu moja tu. Ili nini muziki uendelee juu zaidi. Kitu kama ndio kitu ambacho mimi nikiona hicho.
Lakini baba ukishamlea mtoto akishafikisha miaka 10, ni rahisi kabisa, kuna baadhi ya vitu namruhusu ajitegemee mwenyewe.
Hiyo sawa, lakini kwenye mambo ya muziki inabakia pale pale kwamba nyinyi nyote muendelee tu kuelekea kwenye mambo ya muziki, lakini mambo ya mtoto kukua hilo si mtoto. Lakini muziki wote mpige game moja tu. Ninavyoona mimi maoni yangu.
Ushawahi kutamani kwamba Harmonize na Diamond Platnumz kama angefanya collab hivi?
Mimi natamani.
Natamani wafanye collab.
Moja ndio kali ya mwaka vile vile, mimi natamani wapige game moja.
Watu wanakuambia bwana Diamond Platnumz kitu ambacho amekifanya mle ndani na yule mrembo Zuchu, da, kitu kimeleta maswali mengi sana.
Hayo ni maoni ya watu tu, lakini mimi nimekubali ule muziki. Mimi nimekubali hayo mambo ya maoni ya watu, mara si mara hivi, hayo ni maoni yao tu wao.
Kama wanazingua hivi.
Kama wanazingua tu.
Lakini unafurahia kabisa Diamond Platnumz kubadilisha badilisha warembo?
Mimi sifurahi. Akiwa na mrembo mmoja mimi nafurahi, na mrembo mmoja basi. Zaidi hapo asiwe na wapenzi wengi sana.
Sababu Diamond Platnumz alimbwaga Wema Sepetu, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady, Mama Tiffah.
Ndio. Namjua yule Zari ndio.
Wote wakawabwaga Mondi.
Ndio, namjua yule Zari. Mimi nilitakiwa akae na Zari yule tu mmoja tu basi. Kitu kama hicho.
Zari na Diamond Platnumz anabwaga sana warembo.
Sasa si maoni yake kwa sababu si damu changa si vipi, lakini mimi nilipendelea akae na mpenzi mmoja tu. Basi au mke mmoja tu. Zaidi hapo achana naye mambo mengine.
Katika hao warembo ambao Diamond kapita nao, labda ungetamani Diamond Platnumz atulie kwa mrembo yupi?
Zari.
Atulie kwa Zari.
Zari basi.
Zari the Boss Lady.
Yes. Basi Zari tu akae na Zari kuishi naye.
Kwa nini Zari?
Mimi nimeona kama ni msichana ambaye ni mzuri, mtulivu na alienda naye vizuri. Mimi nilifurahi akae naye na Zari tu basi.
Mama Tiffah. Watoto wako South Africa sasa hivi na mama yao.
Ndio. Ndio kitu kama hicho najua kabisa. Hata kwenye magazeti nafuatilia nasoma, naona kitu kama hicho watoto wako South Africa, yeye yupo huko. Unaona? Kitu kama kile mimi sipendelei. Yeye angekuwa na Zari ingekuwa vizuri sana.
Sasa kwa mfano unapokuwa unamshabikia Diamond Platnumz, halafu Diamond anabadilisha badilisha warembo, huoni kwamba kama na wewe nakushusha hivi kwamba huu ushabiki huu?
Ushabiki mimi baki nabakia kwenye ushabiki, sio kwa kwenye maoni yangu mimi kuhusu mambo ya kubadilisha wanawake, hii kitu apunguze. Basi aoe wanawake wawili, basi akae na wanawake wawili tu basi, asilukeluke sana. Ninavyoona mimi maoni yangu mimi.
Wewe akiendelea kubadilisha wanawake, utakuwa miongoni mwa mashabiki wa Alikiba ama kwa Harmonize?
Kwenye muziki mimi nitabakia tu kati ya mapigo ya muziki, ninavyoendelea na mapigo ya muziki. Unaona, anachokifanya kazi yake na maoni ambayo labda muziki wake una ujumbe gani sijui nini, mimi nitakubali pale, nitabakia kwa naye. Basi ndio ninavyofuatilia mimi muziki na mapigo yake na ushauri wake, ndio ninavyofuatilia mimi hivi.
Bwana, mimi nashukuru sana. Labda mpe neno moja Diamond Platnumz. Watazamaji wako pale.
Mimi nasemaje, nampa morali ya nguvu, afanye kazi kwa bidii, naona Mungu amzidishie, naona ampe uwezo wa kubuni tena mashairi mengine, naona na sisi mashabiki wake asituangushe. Ndio hilo tena, sina zaidi la hapo.
Bwana, pamoja sana mzee wangu. Shukrani sana kwa muda wako ambao umetumia kuzungumza na microphone za PTV Tanzania. Asante sana mzee.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.